Salamu za Yesu. Amina. Ninashukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa ajili ya wasaa huu jinsi ilivyo, siku hii jinsi ilivyo, na mwaka huu wa 2021, mwezi huu wa 11, maana imekarimu mkono wake Mwenyezi Mungu nasi tukutane katika hema la maamuzi katika mji mtakatifu wa Yerusalemu kwa Yesu wa Tongaren. Na pia ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wageni ambao ni wa siku ya leo ambao wametutembelea katika mji huu mtakatifu wa Yerusalemu. Kasi ni yake Mwenyezi Mungu, na wakaribisha na moyo wote, kwa moyo mkunjufu, na hata wote ambao tumejumuika nao mahala hapa pia nawakaribisha. Karibuni kwa Yesu wa Tongaren. Salamu za Yesu.
Amina.
Salamu za Yesu.
Amina.
Chinzi mjuavyo, kasi ikiwa ni yake Baba wa mbinguni, Mungu chinzi alivyopanga ndivyo ilivyo. Nami ningeomba ya kwamba kabla hatujaanza, ningeomba kitoko tu kwa dakika moja tuweko mbele za Mungu, kisha niombe kwa ajili ya kikao hiki na tuendelee na mazungumzo pia na wageni. Twende mbele kwa dakika tu moja. Baba wa mbinguni, jina lako ni kuu lenye uweza na mamlaka. Umekuwa nuru, kimbilio, mtetezi mwema. Pokea sifa, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Elisha, Mungu wa manabii, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Mbele zako nakuomba Mungu kanirehemu na kunisamaha uovu na uchafu ambao nimekutenda Baba tangia utotoni. Mungu kanirehemu na kunisamaha. Utawala wa mizimu ambao unainuka makaburini, kusimuni, kuwinda nafsi yangu, Mungu kaniondolea na kunisamaha. Nimekuwa mwana mchafu tangia utotoni, kimatendo, kimawazo, kihisia, Mungu kanisamehe. Utawala wa mafufu duniani unaopikana na kasi yako na kasi ya watakatifu duniani, Mungu twaomba msamaha, ukazidi kuturehemu na ukashushe farasi mbinguni na wapanda farasi wakiwa ni manabii walioshinda vita, wawe pamoja nasi kwa ajili ya safari hii ya mwisho na ukombozi, maana wewe ni Mungu mkuu. Nasema ni asante. Asante Baba wa mbinguni, sifa na utukufu ni zako, maana wewe ni kimbilio, tumaini, ngome imara. Asante Mungu mkuu, asante. Acha tuamini, tuombe kwa ajili ya hiki kikao, maana kila jambo tunamhusisha Mwenyezi Mungu. Baba wa mbinguni, jina lako ni kuu lenye uwezo na mamlaka. Kwa ajili ya jioni iliyo njema nasema ni asante. Na kwa ajili ya wageni ambao umewaleta katika malango ya hema la Yerusalemu, Mungu nasema ni asante. Tukiwa na watumishi na hata watarajiwa na wasaa wetu, Mungu kwa ujumla nasema ni asante. Mbele zako tukiwa nao mengi tuliyoyatenda tangia utotoni, kila mmoja yaliyo maovu, Mungu katusamehe. Na wageni ambao tumejumuika nao, Mungu kazidi kuwarehemu na kuwasamehe. Uwe pamoja nasi, maana wewe ni Mungu. Ninasema ni asante kwa ajili ya kikao hiki. Mungu katawale. Naalika malaika wa mbinguni wote wakashuke wakatawale, wapanda farasi wote na manabii wote walioshinda vita wakaingia katika ufalme wa mbinguni wakashuke wakatawale katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, tawala kikao hiki tunapokuwa na mazungumzo mahala hapa. Mungu endelee kuwa pamoja nasi, katawale na wageni walioingia. Baba, ufanikishe malengo yao kila mmoja kwa zamu, maana wewe ni Mungu. Kutana na hitaji la moyo wa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo.